Mzigo wote ambao umeubeba mwachie msalabani sasa hivi, uachie msalabani mzigo ambao umeubeba, changamoto ambayo umeibeba, maumivu ambayo umeyabeba, mateso ambayo umeyabeba. Riposika indaramaseketeremasakayanda. Nasikia ndani yangu Yesu anasema, njoni kwangu nyie wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mzigo gani ambao nataka Yesu akupumzishe? Ni mzigo gani ambao nataka Yesu akupumzishe? Peleka huo mzigo msalabani sasa hivi. Peleka huo mzigo msalabani sasa hivi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninamwona Mungu anaachilia neema ya kubeba hiyo mizigo. Ninauona mkono wa Bwana unashuka na unasimama juu ya mtu mmoja anayenitazama. Achilia huo mzigo, achilia huo mzigo. Remasika indorobosika yenderemasa yadarabosika yadarabasa. Mwambie Yesu, nipo tayari kuokoka. Mwambie Yesu, nipo tayari kuondoka kwenye mikwamo. Mwambie Yesu, niko tayari kuondoka kwenye magereza adui aliyoniweka. Mwambie Yesu, nipo tayari kutembea na wewe umbali mrefu. Mwambie Yesu, nipo tayari kufinyangwa tena upya na wewe. Mwambie Yesu, nipo tayari kutengenezwa na wewe. Naona Mungu akitengeneza watu, naona Mungu akifinyanga watu, naona Mungu akiinua watu. Anasema, mwanangu, njoo, njoo na mzigo wako na kupumzisha, njoo na vilio vyako na vifuta. Anasema ingawa kilio kitadumu usiku kucha, lakini asubuhi ni furaha. Nauona mkono wa Mungu kwenye asubuhi ya mtu, naona vazi jipya mtu akivalishwa katika ulimwengu wa roho. Lipokea hilo vazi sasa la heshima, lipokee hilo vazi la utukufu, lipokee hilo vazi la kuinuliwa. Yenda ramasika yanda rabosaka yenderebosa yanda ramasa yanda rabosika yanda indorobosaka. Wanawake wanainuka, vijana wanainuka, watoto wanainuka, wanaume wanainuka. Anasema wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Unapokea nguvu mpya, unapokea nguvu mpya popote unapolitazama. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana napokea hiyo nguvu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana achilie hiyo nguvu mpya. Divai mpya kwa mvinyo mpya, kiriba kipya, kiriba kipya kwa mvinyo mpya. Mwambie Yesu, nipo tayari kuacha mambo ya kale. Mwambie Yesu, nipo tayari kuacha dhambi. Mwambie Yesu, nipo tayari, nipo tayari. Ramasaka yanda ramasika yende. Wapendwa, Yesu Kristo anarudi. Wapendwa, kanisa lina kuja kunyakuliwa. Upo tayari kwa ajili ya unyakuo? Uko tayari kwa ajili ya kuwa kama Yesu? Uko tayari kufanana na Yesu? Geuka sasa, mwambie Yesu, nipo tayari kugeuka. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tunaipokea nira ya Yesu, tunaupokea mzigo wa Yesu, tunaachilia nira zetu zilizotulemea, tunaachilia nira zetu zilizotutesa. Tunakuja kwenye msalaba. Msalaba ndio asili ya mema. Msalabani kuna amani yetu, msalabani kuna furaha yetu, msalabani kuna utukufu wetu.
Na naamini kabisa utabarikiwa na Mungu atagusa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaendelea na lile somo letu la jinsi ya kushinda majaribu. Haleluya. Hicho kinanda sasa. Tunaendelea na somo letu la jinsi ya kushinda majaribu. Piga tu sauti ya chini, lakini hiyo sauti. Leo tutaingia kwenye kipengele kingine. Tutaingia kwenye kipengele kingine ambacho natamani Mungu atusaidie tukizungumze mpaka pale ambapo tutaweza kufikia. Na kama unaandika, sasa leo tunaingia kwenye kile kiini chenyewe cha jinsi ya kushinda majaribu. Yaani kama unaandika, andika tu hivyo kichwa cha habari, jinsi ya kushinda majaribu. Yaani hichi kitabu kina sehemu nyingi. Kwa hiyo hapa ni ukurasa wa 4. Sasa ukurasa yani ndio nakuelezea. Kitabu tulikuwa tunaelezea yani mambo yote yale ya nyuma ulikuwa ni utangulizi.
Lakini sasa leo nataka nikuelekeze sasa kiini cha kile kitu ambacho Mungu anatamani ujue. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikilizana jamani wapendwa? Tabasamu basi kidogo. Martha upo, umependeza sana leo, hongera. Haleluya. Kwa hiyo tunaingia kwenye kile kiini chenyewe sasa cha jinsi ya kushinda nini? Majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ujue kwamba maisha yanakufungulia mlango kwa nafasi kwa eneo unalojua pekee.
Kwa nini nakufundisha jinsi ya kushinda majaribu? Ni kwa sababu maisha yatakupa kile unachojua basi.
Huwa maisha hayatoi kitu ambacho hujui. Haleluya. Kwa ukijua jinsi ya kushinda majaribu, maanake jaribu likija utaweza kushinda kwa sababu tayari una skills. Waswahili wanasema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa. Haleluya. Kwa maisha, kama unaandika andika kabisa, maisha yanakufunulia mlango wa nafasi katika eneo unalolijua pekee. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimjua adui yako ni nusu ya ushindi, ila ukimjua Mungu wako ni ushindi kamili. Sema nikimjua adui yangu ni nusu ya ushindi, ila nikimjua Mungu wangu, ongea basi, ila nikimjua Mungu wangu ni ushindi kamili.
Nikimjua adui yangu ni nusu ya ushindi, ila nikimjua Mungu wangu
So hapa nitakupa njia chache ambazo zitakusaidia wewe wakati kutana na majaribu. Zipo nyingi, nitazungumzia hata kama sipomaliza leo, najua siwezi kumaliza zote, lakini ndio nimeanza sasa kiini cha hichi kitabu cha jinsi ya kushinda majaribu. Kwa hiyo nitakupa njia ambazo hata mimi mwenyewe nilizitumia. Hiki ninachokizungumza sio theory ambayo nimesoma kwa mtu. Hichi ninachokizungumza ni experience, personal experience. Wakati nilipopitia kwenye majaribu, nilikuja kujievaluate ni vitu gani vilivyonisaidia nikashinda majaribu ambayo mbalimbali nilikuwa napitia. Kwa nikavihighlight, nikaviandika chini na nikavijua kwamba vilinishindia. Sasa na najua vitu hivi hivi pia, wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao unanitazama, popote unaponitazama, ambao unapitia kwenye changamoto yoyote, na kama hata hujaipitia, unaweza ukaja ukapitia changamoto, vitakusaidia pia katika kuweza kushinda nini? Majaribu. Kitu cha kwanza kabisa unaweza kuandika ambacho kitakusaidia kushinda majaribu, andika: jenga uhusiano mzuri na Mungu na sio vitu. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie jenga uhusiano mzuri. Mimi natamani darasa langu watu wakae karibu ili wanaongea pamoja. Mwambie mwenzako jenga uhusiano mzuri na Mungu na sio vitu. Unajua kwa nini nimeandika hiyo sentence? Kwa sababu jaribu likija linakuja kupima moyo wako, linakuja kupima vitu vyako, linakuja kupima thamani yako. Si unanielewa ninachokizungumza? Yaani jaribu huwa linagusa moyo. Jaribu linapitaka kwenye vitu Mungu alivyotupa. Wakati Ayubu alipojaribiwa, shetani aligusa vitu vya Ayubu, si kweli? Aligusa watoto wake, aligusa kondoo wake, ngamia wake, ng'ombe wake na utajiri wake. Kwa mara nyingi jaribu likija huwa linagusa vitu. Sasa kama moyo wako umekaa sana kwenye vitu kuliko kwenye Mungu, ni ngumu sana kushinda jaribu. Kwa kwenye jaribu, cha kwanza kabisa unachotakiwa ni kujenga imani yako, kujenga mahusiano mazuri na Mungu na sio kwenye vitu. Usiweke mme wako ndani yako zaidi ya unavyomweka Mungu. Maana siku akikujaribu ndio wale wanakutaka wanajiua. Wanafanyaje? Wanajiua. Usiweke nyumba yako kwenye moyo wako sana kuliko Mungu. Usiweke watoto wako moyoni sana kuliko Mungu. Usimweke mpenzi wako moyoni sana kuliko Mungu, kwa sababu kitu kikitokea cha kutokea, kile kilicho karibu na moyo wako ndicho kitakachojeruhi moyo wako. Kwa wakati ukipitia changamoto, kama Mungu ndio yuko karibu na moyo wako, changamoto itakuwa nyuma ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atakukinga. Na kuambia kitu ambacho nimekiishi na kukipitia. Na saa nyingine unaweza usijue kwamba umeviweka vitu moyoni kuliko Mungu. Pale ambapo utaona ni bora ufe, ni bora yaani ukiona tu kitu kinatokea, alafu sentensi ya kwanza inakuja kwenye moyo wako, bora nife, bora nife. Jua asilimia, wala uhitaji nabii wa kukutabiria kwamba I can see in the spirit. Umemweka mume wako sana moyoni. I can zoom in the spirit. Can I prophesy? I can see. Umemweka mama yako sana moyoni. Hauhitaji nabii. Yaani ukiona umepitia changamoto, alafu moyo wako ukachoka, ukaona unakufa na una tegemeo lingine, una msaada mwingine, una tumaini lingine, maanake kwenye maisha yako hicho kitu kilikuwa kimeushika moyo wako. Alafu kwa taarifa yako niangalie usoni. Shetani anavitumiaga vitu vilivyo karibu na mioyo yetu kutujaribu. Kwa hiyo chochote utakachokisogeza kwenye moyo wako zaidi ya Mungu, hicho ndio shetani atakitumia. Hakuakishia kutoka rohoni. Na kuambia kutoka rohoni. Kwa hiyo ni lazima ujenge mahusiano yako na nani jamani? Na ukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5 anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, Na moyoni mwake amemwacha Mungu. Amefanyaje jamani? Amemwacha nani? Yaani manake anamtegemea mtu kwamba bila huyu siwezi kuvuka, bila huyu siwezi kupata, bila huyu siwezi kushinda. Hata mimi mwenyewe ni mchungaji wa hili kanisa, ninasimama kwenye madhabahu kusema kwamba siwategemei na sitegemei sadaka zenu. Sio kama nasema kwa ubaya au naongea kwa dharau. Sitegemei fungu lako la 10, sitegemei sadaka yako, sitegemei chochote chako, kwa sababu najua aliyeniita mimi anaelewa jinsi gani ya kurani huduma. Ili kitokea mtu mwenye sadaka kubwa au fungu la kumi kubwa akiondoka kanisani au akifanya dhambi au akiwa na matatizo, moyo wangu usiumie. Leo tuna wachungaji ambao kanisani wamewaweka watu wenye pesa mbele, wanawapa nafasi kwa sababu wana hela, wanapa uzee wa kanisa kwa sababu wana hela, wanapa huduma kwa sababu wana hela. Wale watu wana madhambi, wanafanya biashara haramu, biashara za pombe, wanajiuza, ni makahaba, ni wana wanawake wa nje, lakini kwa sababu eti anatoa milioni, anatoa 50,000, anaambia wewe utakaa hiki kiti cha mbele, wewe utakuwa mwenyekiti wa miradi. Mwenyekiti wa miradi hujui hiyo pesa anaitoa wapi. Alafu ikitokea yule mtu akaondoka kanisani kwako ambaye alikuwa ndio papa msponsa mkubwa wa huduma, mchungaji anataka hata kuacha kanisa, anamfuatilia, anambembeleza, jamani rudi, jamani rudi. Yaani kama alikwazwa na mshirika ambaye yuko rohoni, mama wa maombi labda aliyeona matendo yake na tabia zake, mama ambaye ameshikilia huduma, anaombea huduma, alafu akamkwaza labda yule mtu labda kwa kumweleza anachokifanya, yule mtu akakasirika akaondoka. Mchungaji yuko tayari amfukuze yule mama muombaji, amfukuze yule mama nani ambaye hana hela, amwache huyu mtu mwenye hela. Amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kwa kinga yake. Sio kwamba anakudharau, wanadamu wanabadilika. Mtu anaweza akawa mwaminifu kabisa kutoa fungu la 10, lakini kuna saa shetani akamuingia, kuna saa tamaa inamuingia, kuna saa roho fulani inamuingia. Shetani anataka avuruge ile trend yake alikuwa anatembea nayo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ukitegemea kwamba nategemea sadaka ya Fibi, nategemea sadaka ya Martha, nategemea sadaka ya fulani, sikiliza, hatutegemei sadaka za mtu. Wewe umeaminiwa tu na Mungu kuwa sehemu ya haya maono. Na unapotoa sadaka ni kwa faida yako na sio kwa faida ya kanisa. Mnanielewa? Na usipotoa kanisani utatoa hospitalini. Usipotoa kanisani utatoa kwenye msiba. Usipotoa kanisani utatoa India wakati umeshikwa na figo zimefeli. Mungu atatumia ile sadaka uliyokuwa unamwibia, atakupeleka India utaitibia. Usipotoa kanisani kuna siku utazidiwa, utaenda kwa mganga, utaitoa. Sadaka ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya mchungaji. Kwa hiyo sasa hatupaswi kuwategemea washirika au watu kwa 100% kwamba hawa wasipokuwepo vitu haviendi, hawa wasipotoa vitu haviendi. Ndio maana nimegundua hata kama una mchango au harambee, sio lazima waite wabunge, waite sijui viongozi wa siasa wengine ambao hawana hata Mungu, waite matajiri wa mtaani ambao wana misukule ndani, wanafanya vitu vichafu, walete pesa zao zenye laana, zenye damu zinazomwagika, waje wasponse kazi ya Mungu eti kisa wana hela, wakati sisi watoto wa Mungu tunaweza tukaujenga ufalme wa Mungu wenyewe, hata kama ni mia mia zetu, mia mbili mbili zetu, mia tatu tatu zetu, Mungu anaweza kaziongeza na zikawa kubwa, kwa sababu Mungu hataki najisi. Leo madhabahu zimechafuka, leo madhabahu zimeingiliwa na maroho ambayo hamwezi kuyang'oa, leo madhabahu zimedediketiwa kwenye madhabahu za mizimu, kwa sababu ile taili zilizoko madhabahuni iliwekwa na mtu ambaye alioa watoto wake ili apate pesa, kwa sababu zile taa zilizoko madhabahuni ziliwekwa na mtu ambaye ni mchafu, ni mchawi, ni agent, ni freemason, lakini mlizipokea pesa zake, pesa zilizonajisika. Na Mungu anasema iweni safi nyie mnaobeba vyombo vya Bwana. Kanisa linateswa na vitu vya najisi, vimelididimiza kanisa. Kama mchawi ameweka tiles hapa, usitegemee kuna siku utakapo ukapenya. Kama mchawi amenuizia hapa kwa pesa za kichawi za kunuizia, na wanavyofanya ni mawakala na maajenti, kwa hiyo wanatumika, wanazinuizia, na kwa kuwa mmevikubali, kama msipogundua mkavunja kile kitu, kama msipogundua mkavunja ile nguvu ya ile sadaka, kama msipogundua mkavunja lile agano, kwa sababu saa nyingine inawezekana kweli sasa vimeshafanyika, taili hizi zimeshawekwa, mtu mwenyewe umesikia na misukule ndani, unafanyaje? Lazima sasa uvitakase, lazima uvunje lile agano, lazima uvunje kile kitu na uwe mjanja. Haleluya. Tuko hapo hapo. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye Mwanadamu. Hatutaki hata wewe mwenyewe usitegemee mwanadamu. Haleluya. Mtegemee Mungu. Yeye ndio chanzo cha uhai wako. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha. Hii mic leo iko vizuri. Mbona sijuagi kama kuna mic nzuri hapa? Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wa. Kwa hiyo nataka utambue kwamba kuna siri kubwa sana katika kumjua na kumtegemea Mungu na kujenga mahusiano yako mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwanzo nilizungumza nikasema kwamba watu wengi wanajaribiwa, watu wengi majaribu huwa yanashambulia sana mahusiano yao na Mungu. Punguza sauti. Wapendwa, jaribu linakuja kushambulia mahusiano yako na Mungu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Jaribu likija, cha kwanza kabisa ambacho kinasababisha jaribu lije ni kushambulia mahusiano yako na Mungu. Hakuna sababu nyingine kubwa ya jaribu. Yaani hakuna sababu nyingine. Hiyo ndio sababu kubwa kabisa ambayo shetani anaruhusu jaribu kushambulia mahusiano yako na Mungu. Pale na nikasema kwamba ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu utakuwa na amani ambayo hailetwi na vitu na haiondolewi na vitu. Nataka nikwambie, si yule bana kuandaa kwa ajili ya mahali ambako Mungu anakupeleka. Kwamba kuna vitu utakutana navyo vigumu na vizito kutokana na vitu ulivyo navyo. Lakini ukiwa na amani na Mungu, ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, hata jaribu likija halitaondoa amani yako na Mungu au mahusiano yako na Mungu. Shetani alipompiga Ayubu, alihisi kwamba labda Ayubu anampenda kwa sababu ya baraka Mungu alizompa nazo, kwa sababu ya baraka Mungu alizomfunika nazo. Ndio maana akaambia wewe akuheshimu tu bure, si kwa sababu umemfunika, si kwa sababu umembariki, umemzingira na wigo wa baraka. Unajua shetani, kila siku nawaambiaga hapa kwenye hili somo kwamba shetani huwa nadhani tunampenda Mungu kwa sababu ya vitu. Shetani huwa nadhani tunampenda Mungu kwa sababu ya baraka alizotufunika nazo. Mimi nakuhakikishia, kumbe upendo wetu kwa Mungu haujakaa kwenye vitu. Kwa hiyo sasa akaenda kuvishika vile vitu. Lakini Ayubu mwisho wa siku alishia kusemaje? Nimezaliwa uchi, nitaondoka uchi. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema kwenye Ayubu 42 mstari wa 2, najua ya kufanya mambo yote na kwamba makusudi yako Mungu kwenye maisha yangu hayawezi kuzuiliwa. Hayazuiliwi na watoto, hayazuiliwi na punda, hayazuiliwi na... Unajua ni sentensi ngumu sana, kwamba ninajua wewe Mungu unaweza ukafanya mambo yote. Sema yote. Sema yote. Sema najua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayazuiliwi. Na ndio tunatakiwa tuseme katikati ya jaribu kwamba najua Mungu unaweza kufanya mambo. Najua Mungu unaweza kufanya mambo yote na kwamba makusudi yako hayazuiliwi. Kwa katikati ya jaribu, unapotengeneza mahusiano na Mungu, unamuona Mungu akikusaidia. Niliwasimulia nilipomaliza form 6 nikafeli. Mimi nilijiona nilifeli kwa sababu kwa ile shule ya vipaji mimi ndio nilikuwa kama nimefeli, nilikuwa ndio kama wa mwisho mwisho darasani, division 3. Kiukweli sikuwaza kupata division 3. Sawa, lakini nilikuwa ni mgonjwa, mateso, magonjwa ndio yalisababisha nikapata division 3. Kwa sababu nilikuwa ninaumwa. Nakumbuka siku naingia kwenye mitihani, kuna mtihani mmoja niliingia wa GS, nimekaa tu nikazimia. Nikajikuta niko dispensary na askari. Niliposhtuka akaniambia malizia mtihani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa nilikuwa nafanya mtihani nikiwa kwenye situation gani. Kwa hiyo matokeo yalivyotoka kweli nilipokea 3, lakini pia moyo wangu ulihuzunika sana. Kwa sababu ni sasa nafanyaje? 3 PCB Martha anaelewa. Ni bora ningepata 3 ya PCM, sio PCM. PCB 3 bora hata HGL. Yaani unakuta chances za watu wa PCB ni ndogo sana. Sana ni udaktari nini. Kwa ukishapata 3 umeshatemwa kwenye system. Na lengo langu lilikuwa niwe daktari. Na ndio ilikuwa kiu yangu. Na nilivyoona tule 3 cha kwanza, nikakimbia Dar es Salaam kutafuta fomu za kozi ambazo sio udaktari kama naweza nikapata. Lakini nilipofika hapa Moshi, nilienda kwa mkuu wa mkoa kuchukua fomu. Nilivyozijaza, Mungu akaniambia Lightness, una ndoto za kuwa daktari? Nikamwambia ndio Mungu. Unapenda kusoma mambo ya afya? Nikamwambia ndio kitu nilichokipenda. Akaniambia kachukue fomu KCMC. Mnanielewa eh? Sasa nilikuwa na KCMC ni private, hakuna hata sponsor. Kipindi hicho hamna hata mambo ya sponsor ya serikali. Ninaendaje? Lakini nikaisikia sauti ya Mungu kwa sababu mahusiano yangu na Mungu yalikuwa mazuri. Hata nilipopata matokeo ya 3, mahusiano yangu na baba yangu sikuwa sijayavunja. Unaweza ukanielewa. Kwa hiyo nikaenda kuchukua fomu ya KCMC na ile ada sikurudisha. Nilimwambia Mungu, kama ni wewe umesema, kama ni kuaibika tuaibike wote. Siendi kurudisha fomu ya da. Ninabaki. Ushasikia una apply chuo kimoja tu. Kitu nilichofanya ni apply kozi mbili. Nikafanya interview kozi mbili, lakini chuo hiki majibu yalivyotoka kozi zote niliitwa. Niliapply maabara na kutengeneza viungo bandia vya mwanadamu. Zote nikaitwa. Ila kwenye kozi moja ya viungo bandia nikawa nimepata sponsor 100%. Sema najua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote na kwamba makusudi yako hayazuiliwi. Kwa nilipofika KCMC ninaenda kuangalia pale ubaoni, namuuliza mtu, jamani jina langu hili hapa. Anambia wewe mwana wewe, nikamwambia baba mmoja alikuwa hapo, binti yangu wewe kachukue tu begi uje shule utasoma bure mpaka umalize chuo. Lakini nilipoingia KCMC nikawasimulia, nikamwambia pia nikakutana na changamoto ya chakula. Na nilikuwa nalipiwa tu ada, lakini mzazi wangu hawezi kunipa hata hela ya kula. Ujue familia iliyokuwa nimetokea. Kwa hiyo nikawa naishi na makukuru ya shilingi 500, ndizi rosti na samaki, saa nyingine mkate. Chumbani tunabebana wanne kwa sababu siwezi kulipia chumba mwenyewe. Kwa hiyo nakaa na wasichana ambao wana tabia za ajabu. Nilipata bahati mbaya nikakaa na watu ambao walikuwa hawajaokoka. Sasa nilikuwa nimetoka familia ya kilokole. Vitu nilivyo vi experience kule hostel. Sio hostel, ilikuwa ni mtaani. Kidogo ningemwacha Yesu. Sikuwahi kujua mtu anaweza kuwa na boyfriend akalala naye. Unaingia mchana chumbani, unakuta mtu amelala na boyfriend wake kitandani, wanashikana hivi. Baby, sijawahi kuona. Chumbani tunalipa kodi, tunachangia watu wanne kwa sababu sasa nini? Maisha wote tunapigika. Amekaa hapo hivi. Saa nyingine sasa una njaa, Mungu ananiona sasa hiyo incident. Sijala chakula, unakuta amepikia boyfriend wake Jumamosi, kampikia vitu vinavyoeleweka. Mama upewe hata ukoko. Na chumba ni kimoja, amenunua vitu vyake, amepika. Wewe unaangalia tu hapo hivi. Unasema Yesu na mimi nitafutie wa kwangu. Mungu nisaidie, majaribu gani haya? Kwa sababu tu nini? Huwezi kulipa chumba ukae mwenyewe. Haleluya. Nikafuata mkuu wetu wa kitengo. Ilibidi nimwambie ukweli, alikuwa anasimamia department, nikamwambia baba, kweli nimelipiwa ada. Lakini baba nateseka, nakula makukuru, nakula ndizi rosti, chumbani tunabebana wanne, saa nyingine nalala njaa. Alafu kikubwa nilichopitia majaribu ya wale wanaume nilikuwa nasoma na walikuwa watu wa nje wa South Africa, na kwa walikuwa wananitempt sana. Yaani kunijaribu. Mmoja alikuja chumbani kwangu Mkenya, akaja na perfume hapo mianzo mianzo, akanishika kwa nguvu chumbani akataka kunibaka. Unaelewa? Kwa sababu nilikuwa namuombaga aninunulie chai. Sasa tulikuwa tumezoeana. Tulikuwa darasa moja. Kwa hiyo nikawa namuombaga sababu alikuwa na hela na alikuwa ametoka kazini. Kwa hiyo nikawa nimemzoea fulani afu tunazoeana. Kumbe yeye mwenyewe mwenzangu alikuwa ananunulia chai na alikuwa na agenda yake ya siri. Kwa hiyo siku alivyokuja chumbani kwangu akinidanganya anakuja kusoma, akajua nitamkubalia tu kirahisi, lakini sikumkubalia kwa jina la Yesu. Kwa sasa nikamwambia baba nateseka. Yule baba kweli akanisikiliza. Nikaendelea kuomba, nikamwambia Mungu, mahusiano yangu na wewe yanakuwa vizuri. Siwezi kuteseka hivi. Hata kama nimetokea familia ya kimaskini, nataka unisaidie niishi maisha mazuri hapa shuleni kama watoto wengine. Yule baba Mungu akamtumia, akaniandikia cheki, nikawa nalipwa kila mwezi mpaka mwaka mzima ukaisha. Hela ya meals na accommodation. Na baadaye Mungu alivyo ajabu. Wakati nikiwa shule kanisani nikawa naabudu asubuhi morning glory. Mama mmoja akanipenda, akawa anabarikiwaga nikiwa naabudu, ananipenda, ananipenda. Sasa alikuwa na hoteli KCMC. Tukifika KCMC asubuhi mimi na yeye, ananiambia mwanangu, umenibariki leo. Nimemimina nazungumzia mahusiano na Mungu, sio na vitu. Kwa mimi nilikuwa na mahusiano na mbingu, nikikaa madhabahuni, rama sika yanda. Kumbe kuna mtu kule anaguswa, kumbe kuna mtu anapona, kumbe kuna mtu ameingia na mizigo anatua. Ananiambia mwanangu, kwa nini umenibariki kwa vya rohoni, nisikupe vya mwilini? Njoo kunywa chai. Na kunywa chai ya maziwa, nilikuwa sinywi chai ya maziwa mimi, ni rangi unakoroga maji kwenye jagi. Na kula sambusa, sausage. Kidogo akaniita na mchana, njoo na mchana mwanangu. Kidogo siku nimefunga na nifungia take away, nikala mahali pazuri pa classic pa matajiri mpaka siku nikamaliza chuo. Kwa sababu gani? Mahusiano na Mungu. Sema najua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote. Makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Nakutia tu moyo, nakutia tu moyo.
Kama sio ulioko hapa anayenisikiliza, kuna watu wanahitaji shuhuda watiwe moyo. Kuna watu wako vioni wanateseka. Kuna watu wako vioni wanajiuza kwa sababu ya kukosa chakula, kukosa kodi za nyumba. Mwisho wa siku kile chumba kilibaki kuwa cha kwangu. Kwa sababu kwanza aliyekitafuta alikuwa ni mimi. Mimi niliwalika tu wale wenzangu kwa sababu niliona wanateseka mtaani, hawana vyumba. Kwa hiyo mimi ndio nilibaki nacho. Sema mimi ndio nilibaki nacho. Na nikalipa kodi na mpaka nikamaliza chuo. Haleluya. Mnaona Mungu alivyo mzuri jamani. Na nimemaliza chuo nina vyumba viwili. Tajiri, sio tena maskini. Nina masofa, nina yani tajiri na sebule na chumba cha kulala. Ushasikia matajiri wa namna hiyo? Yaani unamaliza chuo unalipia double. Martha upo? Yule ambaye tulianza wanne tunabebana. Kwa nini? Mahusiano yangu na Mungu. Na sio double, tulikuwa na kila kitu ambacho kinahitajika kwa kuanzia maisha. Ndio maana nilipomaliza chuo sikurudi kwetu. Sikuwahi kurudi nyumbani tena mpaka harusi. Kwa sababu nishaanza maisha. Mpo? Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Kuna kitu nataka nizungumzie hapa. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Yohana 15:15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote mliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Nimesema jaribu, lazima utengeneze mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu wewe sio mtumwa tena, wewe ni rafiki. Jamani, marafiki si wana mahusiano? Marafiki si wanaelewana? Kuna mtu ananielewa? Anasema siwaiti tena watumwa, kwa sababu nyie ni nini? Rafiki zangu. Yesu ni rafiki yetu na mpenzi wetu. Unapopitia majaribu, hata yeye anajisikia kuumia na anatamani ushinde. Kumbe Yesu anafili tunachokifili. Kumbe Yesu anaumia kama unavyoumia. Rafiki yangu, usifikirie kwenye jaribu eti Yesu afeel pain. Jana tumefundishwa hapa usiku kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo. Haleluya. Ile injili ilikuwa nzito. Pale Yesu alipokaa ndipo na sisi tumekaa. Juu sana kuliko ufalme wote, usultani wote na kila jina litajalo. Kwamba sisi tunaketishwaje? Kwa sababu tuko ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu. Pale alipokaa na sisi tumekaa. Kwa hiyo rafiki yangu, unapojaribiwa ni Yesu amejaribiwa. Na ndio maana ushindani mwenyewe. Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Hey, haleluya. Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Manisha, Manisha, hey. Vita zangu sipigani mwenyewe, ananipigania Baba. Hey. Hey, ninapiganiwa, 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 ninatetewa, ninasimamiwa, ninapiganiwa na Baba, ninapiganiwa. Sikiliza sasa, huyo Baba anayekupigania lazima uwe na mahusiano yako mazuri na yeye. Hawezi kupigania mtu ambaye hana mahusiano na yeye. Unatengenezaje mahusiano mazuri na Mungu? Cha kwanza, maisha matakatifu. Ile nilikuwa sijalipanga lakini nalisema hapa. Unapotengeneza maisha matakatifu, automatic unampa nafasi ya kufanya kazi ndani yako. Anasema iweni safi nyewe mnabeba vyombo vya Bwana. Maana mwili wako sio wako, ni wake. Anasema je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Roho Mtakatifu anakaa ndani ya huu mwili. Kwa unapokuwa unaishi maisha matakatifu, unatengeneza mazingira ya yeye kuweza kufeel comfortable. Sema comfortable. Wewe unayenitazama, unapotengeneza mahusiano mazuri na Mungu, unatengeneza mazingira ya kujisikia vizuri, kufanya kitu kwenye maisha yako. Cha pili, sadaka. Sadaka zote Mungu alizoagiza.
Sadaka Mungu anazozihitaji. Na sadaka ya kwanza ambayo inatengeneza mahusiano ya mtu na Mungu ni fungu la kumi, zaka. Maana yake mnaunganishwa wewe na yeye, kwamba pesa yangu ni pesa yako, kwamba kazi yangu ni kazi yako, kwamba jasho langu ni jasho lako. Hiyo ni ya kwanza kabisa. Na ndio maana Mungu alifanya naye Ibrahimu agano kwa zaka, kwa sadaka, akijua kwamba kama we Ibrahimu niko ndani yako na uko ndani yangu, cha kwako ni changu, cha kwangu ni cha kwako. Kila sehemu ya kumi ya kitu unachokipata, hata kama utapitia kwenye changamoto gani, usikitumie, ni changu, ili niweze kukusaidia kwa habari ya mambo makubwa, ili niweze kukuvusha kwenye mambo makubwa. Kuna sadaka za aina nyingi, kuna sadaka za upendo, sadaka za wajane, sadaka za wahitaji, nadhiri, shukrani. Sadaka zipo za aina nyingi, lakini sadaka ambayo inatengeneza relationship, inapima upendo wako kwa Mungu ni fungu la kumi. Mtu asikwambie kwamba eti siku hizi hamna kutoa fungu la kumi, ni uongo. Tena ni uongo kabisa. Haleluya. Hayo ni mahusiano. Kingine, maisha ya maombi. Maisha ya maombi yanakusaidia kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Unavyokuwa mtu wa mifungo mifungo, unavyokuwa mtu wa kupatikana kwenye uwepo wake, unavyokuwa mtu wa kuomba, maana yake unatengeneza, sema ombeni siku zote bila kukata tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Kwa unapokuwa mwombaji unatengeneza mahusiano na Mungu. Kingine, kuwahubiria wengine habari njema. Ukiwa mwinjilisti, ukiwa unahubiri, unapeleka habari njema, ina heri kama nini. Miguu ya hawa wapelekao habari njema. Unakuwa unazidi kuimarisha mahusiano yako na Mungu, kwa sababu Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Kazi ya Mungu sasa hivi anatafuta waliopotea warudi kwake. Kwa hiyo unavyomsaidia Mungu kuhubiri Injili, aidha kwa miguu yako, aidha kwa mdomo wako, aidha kwa pesa zako, unapojenga ufalme wake, unasapoti maono yake, unasapoti kazi yake kama hivi, unahakikisha kazi yake inasonga mbele, watumishi hawachoki, hawaaibiki, kanisa halichoki, haliaibiki. Unatengeneza mahusiano yako na Mungu. Kuna mtu ananielewa anachokizungumza? Injili ina mambo, ina namna nyingi. Kuhubiri injili kuna namna nyingi. Kuna watu wanahubiri kwa mdomo, kuna watu wanahubiri kwa maisha yao. Unapoishi maisha yenye ushuhuda, hiyo pia ni injili. Inakutengenezea mahusiano pamoja na Mungu. Unapotoa kusapoti kazi ya Mungu, hiyo pia ni injili. Kwa sababu hakuna malaika atatoka mbinguni aje ashushe hela asapoti kazi ya Mungu. Ni sisi wanadamu. Sikiliza, kuna saa Mungu anakupa hela unafikiria zote ni za kwako. Sikia nikwambie, sio za kwako zote. Mungu akishakupa anaangalia unamchukuliaje na unampa nini. Piga makofi, mshangilie Bwana. Haleluya. Tunaendelea, sema tunaendelea. Kwa niko kwenye pointi ya nini? Mahusiano na nini jamani? Mahusiano na Mungu. Ndio maana Mungu ni baba yetu na anatuwazia mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Nasoma kile kitabu cha Mathayo 7:7, anaelezea jinsi ambavyo alivyo baba. Najua kitabu ni chepesi. Nitaenda kidogo, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Akasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Unaona, endapo kuna watu, kuna binadamu wanatwaga mawe. Unamwomba baba ada, jibu analokupa ni zaidi ya jiwe. Unamwomba baba kitu, anakuambia kwani nini? Usinitishe, katafute baba mwingine. Kwanza mimi sio babako. Haleluya. Au akiomba samaki anapewa nyoka. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wale wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ahadi ni yako, lakini hii ahadi imefungamanishwa kwenye mahusiano na Baba. Jamani, mtoto yote mwenye mahusiano mazuri na baba yake ni rahisi kupewa kitu chochote. Ni uongo? Ni uongo. Hata kama unataka kitu kwa baba yako, huwa cha kwanza unaenda kutengeneza mahusiano. Isaka alitaka kuachia baraka kwa Esau, lakini asingeweza kuachia. Inawezekana Esau kuna vitu alishafanyika kwa babake vikaumiza moyo wa babake. Akaona hapa baraka siwezi kutoa, nenda kanitengenezee chakula anachokipenda. Akimletea akisikia, hili ni mahusiano. Hivi mnanielewa? Kile chakula alichoenda kutengeneza ambacho anakipenda, Maanake kuna jinsi alikuwa ameondoka kwenye moyo wa baba yake. Kwa hiyo asingeweza kumbariki moyo wake ukiwa vile. Ndio maana alimtengenezea chakula anachokipenda ili akisema sasa ubarikiwe, baraka inatokaga moyoni, haitoki mdomoni. Hata mzazi wako lazima utake baraka ya mzazi. Tulijifunza juzi kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi duniani. Wapendwa vijana mnaoniangalia na kunitazama, kuna watu wanatembea na laana za wazazi. Kuna watu wanatembea na laana za wazazi. Hata ukienda kwa nabii yoyote, kwa mtume yoyote, kwa papa, ukaenda Vatican, ukaenda Israeli, ukaenda Misri, kama mama yako ana machozi kwa ajili yako, hauwezi kutembea kwenye mbingu iliyo wazi. Kama baba yako ana machozi juu yako, hata mimi mama yako wa kiroho nikija nikakuwekea mkono, siwezi kuiondoa laana ya mama yako ambayo ina sababu. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu, lakini kuna laana zenye sababu. Haiwezekani unakaa mwezi mzima huwezi kuwaza kumtumia mama yako hata sukari. Haiwezekani unamwonga mwanamke simu ya iPhone, mama yako anatumia kitochi kilichofungwa na baba. Haiwezekani uko nyumbani kwako unakula vizuri na watoto wako, mnakula nywa juisi, mnakula wali, mnakula pilau, mama yako yuko kijijini anachochea moto wa maharage yanayoiva saa 8. Unapikia gesi, mama yako anapikia kuni ambazo alipikia toka na kuzaa. Halafu unasikia raha kabisa. Tena gesi ya pleti 4. Unasikia raha kabisa na wewe mwanamke ambao unakaa na wewe mwanaume na unajua kwao. Unasikia raha kabisa. Unawasha. Mama yako anaenda msituni, sio hata kuni ulizomnunulia. Anaenda na mvua, ramasika. Anaenda anateseka. Amekutunza hivyo. Sasa hivi Mungu amekubariki, amekupa uwezo wa kuweza kununua gesi ya shilingi elfu ngapi ile, 22,000 kujaza. Wewe unamwacha bado anachochea kuni. Alafu unategemea eti baraka za Mungu za kuishi miaka mingi ziende na wewe. Ndio maana tuna watu wengi wanakufa sasa hivi wakiwa vijana wadogo, kwa sababu baraka za kuishi miaka mingi zimeondolewa. Mimi ni mtumishi, ninakutana na wamama wengi ambao wanalia kwa sababu ya watoto wao. Mama anakwambia, mwanangu, kilio changu ni mtoto wangu. Hanikumbuki, hanisaidii, hanijali, hanipendi. Hata tu bima ya afya ya mwaka mmoja ameshindwa kunilipia niweze kwenda kwenye matibabu bure. Lakini anaweza kuonga. Lakini anaweza kwenda kwa wake zake akajionyesha ana hela. Lakini anaweza kuja kanisani akatoa michango. Mimi nitatoa milioni 1 hapo kwenye ujenzi. Mimi nitatoa 700,000 hapo. Mamako analia godoro ambalo akiamka asubuhi mgongo unauma. Kaka gweni, magodoro ya wazazi wenu yakoje? Godoro lingine lile alilokuzaa wewe mpaka sasa hivi analilalia. Hivi mnaelewa? You understand what I'm talking about? Nazungumza kwa habari jinsi ya kushinda majaribu, mahusiano, kwanza na Mungu, pili na wazazi wako. Kuna watu wanatamani wawe na wazazi hata kama ni vichaa. Eti mamangu ni mchawi. Huyo mchawi sawa amekuzaa, mpe kama mama, usimpe kama mchawi. Baba yangu ni mlevi, nikimpa hela yangu hataenda kunywa pombe. Sikiliza, we mpe. Akinywa pombe ni yeye, akifanya kitu ni yeye. Wewe umemaliza kazi yako, wajibu wako umeufanya. Jamani, mnanielewa wapendwa wangu wazuri? Usipende kilio cha mama yako. Petro upo? Huwezi kuniambia eti unakaa mwezi mzima uko mjini unafanya kazi, huwezi mtumie mama yako 10,000. Alafu wazazi hawahitaji pesa nyingi, huwa wanajua watoto wao. Jamani, huwa wanajua maisha pia. Lakini why kumpigia tu simu unakuta missed call ya mama yako, who reply? Kuta missed call ya mpenzi wako, kuta missed call ya papa wako mchungaji, daddy, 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 sorry daddy, I was far. Uongee hata Kiswahili, I was far, man of God, tell me. Ila mamako anakuja, mwanangu, si nilikupigia? Why? Njeku. Njeku una shida gani wewe kupiga piga? Unafikia sisi tuna hela tu za kuchezea. Una bando mpaka la kuwagaia marafiki zako. Lakini mama yako ana au baba yako anavaa vitu vya ajabu. Tukikuona ulivyovaa, ulivyopendeza Neema na hiyo nywele, nikienda nikimsimamisha mama yako, au ni siku ya harusi unategemea utamvalisha. Kuna watu mnapokea laana. Eti siku ya harusi ndo nampeleka, twende mama ukashone, mama twende saluni. Unajua mama analia ndani. Huyu mtoto miaka yote nimekaa naye, Hajawahi kunisuka hata penseli. Kijana wa kiume unaweza ukamuonga mwanamke ukamsuka nywele 50,000, lakini mama yako anasuka twende kilioni ya 500, ambaye amezibeba baraka zako. Mzazi hata kama ni kichaa, hata kama ni mlevi kama Nuhu alivyolewa, lakini mtoto wake alivyochungulia uchi wake alimlaani. Na ndio maana Afrika tulitembea kwenye laana ya Nuhu, ya mtoto wa Nuhu. Ukichungulia uchi wa mzazi wako, ukichungulia aibu ya mzazi wako, hata kama babako ana mchepuko, rafiki yangu, ukisikia kesi ya mchepuko wa babako, toka, haikuhusu. Usichukue laana. Eti wewe baba, na kikao na wewe leo, uniambie yule fulani ni nani? Who are you? Kwa nini usitafutie watu wazima wakaongea na babako? Yaani wewe unaingia kwenye kitanda cha babako, au unamfuata yule mwanamke, nasikia unatembea na babangu. Wapendwa, tuwe na adabu. Tuwe na adabu mbele za wazazi. Tujue jinsi ya kuongea na wazazi. Tujue jinsi ya kuteka baraka za wazazi. Kuna wengine Mungu amewacha wazazi wenu duniani leo kwa sababu kuna vitu bado hawajaachia kwenye maisha yenu. Unaponisikiliza hapa, rudi kwa mzazi wako, katengeneze naye. Mwambie I need a blessing, nahitaji baraka. Nahitaji kutembea kwenye mbingu iliyo wazi. Nahitaji baraka mama yangu, nahitaji baraka baba yangu. Utaona. Mimi ninaishi kitu naongea kitu nachokiishi. Unavyoniona na ukubwa wangu huu na vile nilivyo nabii. Mama yangu akiniambia na gesi nasongesha. Sema nasongesha. Sema nasongesha kama sina hela. Nimeamua na nimeona baraka. Mama yangu akisikia passport yangu nikamwambia mama nataka kusafiri nje, sina connection. Akishika akisema, lakini asemagi tu, nampelekaga mahali hata kwenye hoteli anakula nyama, anapata raha. Afu nampa kitenge, naambia mama, hebu semesha hii passport. Rebo bobo. Mama mimi ilikuwa siye kwenda nchi za nje kuhubiri. Siku moja nikaenda nyumbani nimebeba sukari, mafuta, mchele, vitu tu vya kawaida. Mamangu akaniangalia akawa analia. Wakati nataka kuondoka, akaniambia mwanangu njoo pige magoti hapa. Nikapiga magoti, akaniambia Mungu, huyu mtoto nilimsomesha awe daktari. Kiingereza chake ni kizuri. Lakini sasa hivi sawa umemuita kwenye kazi yako. Ila mbona hatoki? Mbona hata basi kile Kiingereza hakitumiki? Huku Tanzania hawezi kuhubiri kile Kiingereza. Basi Mungu fungua hata milango yake aende nje. Nikapiga, akambia piga magoti hapo, na babangu alikuwepo. Mamangu akaongea maneno mazito. Ai, akasema ninakurelease. Ninakufungulia mipaka. Mataifa wakuite, mataifa wakusikie. Kiingereza chako ulichojifunza ukakiongee. Go. Mamangu hajui Kiingereza, lakini ameshamtengeneza mtoto mwenye Kiingereza. Na anaweza kumbariki mtoto akaongea Kiingereza. Hiyo baraka Mungu amempa mzazi. Akasema nafungua milango ya nje, nafungua milango ya Ulaya, nafungua milango ya Afrika, nafungua milango. Aliongea akasema, mwanangu, hichi kitu kimekuwa kinaniumiza. Kwani sikuoni ukisafiri nje, ukipanda ndege utapanda kwa jina la Yesu. Mungu unayemtumaini, unayemtumikia sio maskini. Kwani ulipita mwezi mmoja, miwili, mitatu, nilianza kwenda nje mpaka nikakataa, nikasema woi, hii ndio baraka ya mzazi. Siku moja nilikuwa sina nauli ya kwenda Nigeria. Nikamwita mamangu Rosel, nikampa nyama nini nini, nikabeba passport yangu mama kwa mara ya kwanza na international passport. Ile international. Nikamwambia nahitaji nauli ya kwenda Nigeria kama milioni 2 hivi zile. Kuna na vitu vingine nilikuwa navitaka. Na vitu vingine tena nilikuwa navitaka. Nikamwambia mama nahitaji hela. Nilikuwa yani watu walisupport, lakini walisupport hela ambayo haiko kama milioni 1 hivi zilikuwa. Lakini nilikuwa nataka kama milioni 3. Sasa huwezi kuambia watu jamani hela haijajaa. Lakini lazima ufanyaje upambane na imani yako. Kwa hiyo nikamwambia mama iombee hii passport. Nilikuwa nimekata nauli ya kwenda. Ikawa ile leo watu loto imeisha. Sasa sina nauli ya kufanyaje? Ya kurudi. Nikamwambia mama alishika ile passport aliomba. Kwa nini ilipita siku 3? Niliweza kulipa ile nauli. Baraka ya mzazi. Mzazi ambaye ameishia hata la 5, wewe umeishia chuo kikuu lakini unamdharau. Unafikia baraka ni elimu. Eti kuna watu wanawajali shangazi zao kuliko wazazi wao. Mimi siwezi kumsamehe mamangu, alichonifanyia mtumishi hujui tu. Sikiliza, beba jirani zako sio mzazi. Na shetani anafanya vita na watoto kugombana na wazazi wao. Mzazi wako hata kama ni mbaya, hata kama umegombana naye, tafuta amani. Tafuta amani, kwa sababu huo ugomvi, rafiki yangu, usipokuwa makini utakuletea laana wewe. Unayeumia ni wewe, sio mama yako. Mama yako atakufa, ataondoka. Wewe niangalie usoni. Wewe unayenitazama, unagombana na babako, uongei na mamako, una miezi miwili mitatu, eti amuongei, kisa Amekwambia usiolewe na wewe mwanaume, amekwambia usioe mwanamke, amekwambia usiende hilo kanisa, amekwambia kwa nini hujaletea hela. Uongee au ni uongo? Kuna watu na mabifu na wazazi wao. Ni uongo, ni uongo. Mahusiano na mzazi ambaye ndio Mungu wa hapa duniani, mzazi wa kimwili na mzazi wa kiroho, wote wanahitaji the same same attention. Lakini wa kwanza mzazi wako wa kimwili. Siku akifa ndio utajua maneno ninayokuambia. Siku akifa, kuna watu hamtatakiwa hata kulia. Unakuta mzazi anateseka, anahitaji dawa za 2000, 50,000, 20,000. Watoto wako hapo hawana muda. Kwani ni watu wangapi nawasaidia ambao watoto wao hapo hawezi kutoa pesa kwa ajili ya wazazi wao? Wanamtumia mtumishi, nateseka. Na mimi kishaona mtu anateseka lazima tu nipambane nimsaidie. Anakwambia watoto wangu hawezi kufanya kitu, mtumishi, nisaidie tu. Wameshaingiliwa, wameshakamatwa. Hivi wewe unakamatwaje kumtunza mzazi wako? Unakubalije mzimu huo? Unakubalije leo pepo linakaa na wewe hapo? Unamsaidia. Lakini watoto walikuwa na uwezo wa kumsaidia. Alafu siku msiba, watoto wanashona mabazee ya laki laki. Marafiki zao wanatoka da, wanakuja na magari mavogo msibani. Wanatoa marambe, mama hayupo, ndio elfu laki tano, milioni, tumempa, tumempa. Alafu nakusanyiwa wewe hapo unapata hela ya msiba. Kwa nini usihangaike kumtafutia uponyaji wakati akiwa hai kwa hao marafiki zako, ukatembea hata na fomu barabarani ukiwapigia magoti kwamba mamangu anaumwa, sina hela, nisaidieni? Unafikiri wangeacha kusaidia? Leo unakuja eti, unakuja kabisa, bosi wake asimame, mimi ndio boss, tumekuja kutoa pole kwa mfanyakazi mwenzetu. Cha pili, nasema cha pili, Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kushinda majaribu, hii itakuwa ndio ya mwisho naizungumzia. Lakini kuna mtu anaguswa. Unajua ninapokufundisha wewe pia unaweza kukutana na mtu ambaye ana ugomvi na mzazi wake, amekasirikana na mzazi wake, msaidie. Inawezekana wewe una shida na mzazi wako, lakini kwa sababu ni kiongozi na wewe ni mtu ambaye Mungu anakuinua kwa ajili ya maelfu ya watu, Mungu atakutanisha na watu. Lakini pia ninakukazia msumari tu kwamba usilegeze vile unavyofanya, endelea kufanya na usikate tamaa. Hata kama ndugu zako wengine hawafanyi. Unajua kuna watu wanasubiria, mbona fulani hatoi? Mbona fulani hajatoa? Mimi tu ndo natoa kila siku. Fanya. Hata kama ni 200, mwambie Mungu, si unajua moyo wangu, acha nitume. Tafuta tu kuambia mwanangu ubarikiwe. Mwanangu Mungu akubariki. Na pia tafuta hivi kwenye moyo wa mzazi wako, akikufikiria, akikuwazia asikie raha. Si mnanielewa ninachokizungumza? Yaani akikuwazia asikie furaha, asikie wepesi. Akikuombea, kuna watu wazazi wakiwaombea, Mungu msaidie Neema, haleluya, ameishia. Mungu msaidie Fibi, oh baba wewe ni mwema kwa Fibi. Bwana msaidie Dina, akiingia kwa Tumaini. Ni watoto wake, nimesema mfano. Tumaini Yesu, oh muinue baba, mkumbuke Yesu, Tumaini usimwache, usimwache. Unajua anachokumbuka ni nini? Sukari uliyomletea, mafuta uliyomletea, gesi uliyomjazia, wigi. Alafu wazazi wanajua kuringa na vitu vyetu. Akivaa wigi lako akipita mtaani, jamani mwanangu unajua hakuna kitu mzazi anakuwa proud kama mtoto wake kumpa kitu. Au mnasemaje? Jamani baba Nuru, hilo shati mwanangu jamani yuko Moshi. Baba Peter mchungaji, babako si mchungaji? Leo hiyo suti baba, tumeifurahia pastor. Ni mwanangu na mke wake wamenitumia zawadi. Yaani mzazi anavaa kitu chako ni utambulisho wako. Cha pili nimesema hivi, soma na utafakari neno la Mungu. Jamani, tunazungumzia kitabu hiki cha jinsi ya kushinda nini? Tunazungumzia kitabu cha jinsi ya kushinda majaribu. Kitabu kizuri kabisa ambacho pia unaweza ukakipata kama uko online, unaweza ukakiagiza ukakipata kama soft copy. Kama uko hapa kanisani unaniangalia wewe, hakikisha unakisoma hicho kitabu cha jinsi ya kushinda majaribu. Ni kitabu kizuri sana sana sana, ambacho hivi vyote ninavyovielezea hapa viko kwenye kitabu vizuri na kwa utaratibu wa hali ya juu. Kwa hiyo usiache kusoma hicho kitabu, ni cha baraka sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa soma na tafakari neno la Mungu. Tumesema jinsi ya kushinda majaribu. Cha kwanza, mahusiano mazuri na Mungu, mahusiano mazuri na kuliko mahusiano na vitu. Simenielewa eh? Yaani Mungu, wewe na Mungu mwe karibu zaidi kuliko wewe na mme wako, wewe na watoto, wewe na kazi, wewe na bosi wako. Na Mungu, ili bosi akikuumiza Mungu abaki. Mume akikuumiza Mungu abaki. Watoto akikuumiza Mungu abaki. Vitu vikikuumiza Mungu abaki. Cha pili, neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7:24. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Sema mtu mwenye akili. Sema mtu mwenye akili. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye maneno haya asiyafanye, sema asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa unapolisoma neno na kulitafakari, majaribu yakija, unakuwa umejenga maisha yako kwenye mwamba. Majaribu yanakutana na mwamba. Sema yanakutana na mwamba. Jaribu la pesa likija linakutana na mtu ambaye anasema Hagai 2:8, fedha ni zangu, dhahabu ni zangu, asema Bwana wa majeshi. Zaburi ya 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakao ndani yake. Anajua kutoka andiko, tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Yaani mpendo ufanikiwe na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwe. Yaani anakuta umejizingira na maandiko ya kwamba wewe ni tajiri, wewe sio maskini. Huo ndio msingi. Jaribu la hela likija, linakuta una maneno. Jana tulijifunza kuhusu mamlaka usiku, mnakumbuka eh? Kwamba kinachokupa mamlaka ni lile neno la Mungu nalolisema kwa shetani na kwenye mazingira. Ndio linalokupa mamlaka. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu shetani. Maana chochote kinachoinuka kama ni jaribu tayari kilishawekwa chini ya miguu yako kabla hakijaja. Kwa hiyo sasa unatakiwa ukione chini, lakini ukione kwa macho haya ya miwani au ya kawaida, unakiona katika neno. Unalikiri neno, na neno ambalo halijakaa moyoni haliwezi kuwa na nguvu. Lazima uliingize moyoni. Haleluya. Hapo mwanzo palikuwepo neno, Yohana 1. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno akafanyika mwili, akaja kwetu, tukauona utukufu wake. Anasema ndani yake kulikuwa na uzima, na uzima huo ulikuwa nuru ya watu. Naye nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwamba vyote vilifanyika kwa neno, wala pasipo neno hakuna chochote. Sema hakuna chochote. Sema hakuna chochote. Hakuna chochote kilichofanyika. Kwa chochote unachotaka kifanyike kwenye maisha yako, kwa habari ya situation unayoipitia, hali unayoipitia, you have to go back to the word of God. Nini Mungu anasema kwa habari ya ndoa yangu? Nini Mungu anasema kwa habari ya kazi yangu? Nini Mungu anasema kwa habari ya biashara yangu? Nini Mungu anasema kwa habari ya huduma yangu? Nini Mungu anasema kwa habari ya watoto wangu? Nini Mungu anasema kwa habari ya ndoa yangu? Unasikia kile cha Bwana kwamba si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi, sio tu msaidizi, wa kufanana. Sema wa kufanana. Kwa hata kama uko na kenge, Mungu atamuondoa, atamleta wa kufanana. Hata kama uko na chatu, ataondoka, atakuja wa kufanana. Na unakuwa na amani kwamba ni Mungu amesema, sio mwanadamu. Haleluya. Shetani anaweza kuonyesha mfanani uko rohoni, lakini unatakiwa ukiri mnafanana mpaka mfanane. Mimi mara kwanza nilivyoolewa na Godi, niliona kama nimekosea nchi. Kwa nini niwadanganye? Mpaka nilikuwa namwambia hivi, nimeloga, uliniloga. Mbona kama sielewi kama nitakuwa kwa mke wako? Kwa sababu kwenye mianzo ya ndoa huwa kuna hali nyingi ambazo unaziona mpya. Uchumbani vitu vinafunikwaga. Kwenye uchumba, hey. Yaani kwenye uchumba ni kama mpo kwenye mwamvuli wa upendo. Hata akikojoa hujui, hata akijamba harufu husikii, mdomo wake akinuka husikii vile unavyopenda. Yaani hata ukivua soksi kama zinanuka husikii kama kuna harufu. Na Mungu aruhusu usikie, kwa sababu kuna kitu fulani kinakufunika. Yaani unampenda mpaka unapenda. Lakini mkishafungishwa ndoa na kuunganishwa kwa mke na mume, sisemi uongo, wale kwenye ndoa kuna kitu kinaondolewaga. Alafu sasa mnabaki ni halisi. Ajikwambia sijisikii kunywa chai ya rangi, unamwangalia. Usinywe chai ya rangi wewe kama nani? Lakini alivyokuwa mchumba unampikia maziwa. Akija kwako. Mimi nikamwambia mume wangu, yaani unywe chai ya rangi kwani una nini? Yaani unaumwa. Kwani chai ya rangi inakufanya? Mke wangu ndio hivyo, mimi chai ya rangi hapana. Chai yako ibaki hapo, naenda kunywa kazini.
Nikarudi kwa mamangu, nimechoka. Mimi ni bora nini mwanangu? Huyu mwanaume ananisumbua. Eti napika chai, naweka mezani, ananiambia sinywi. Kisa ni ya rangi. Mama akamwambia mwanangu, ukiingia kwenye ndoa tabia za watu ndo hizo. Nunua maziwa lita tatu tatu kwenye friji. Mbona nitafuta maziwa lita tatu tatu? Kale waje kulalamika tena. Haleluya. Sasa ingine sijisikii kula choroko, ali. Dagaa sili, makande sili. Nikamwambia mama wangu, sasa mtoto wako umemleaje? Anataka tu nyama, samaki, analeta lakini ananunua. Anaweka kwenye. Sasa nakasirika. Mume wangu haya manyama yote jamani hatujajenga eti. Sio ukiwa machani. Tungenunua tofali ngapi hapo kwenye hiyo nyama? Tungenunua mume wangu. Yaani sasa ingine Mungu ananiona. Kuna saa alikuwa analeta nyama naumwa ndani. Mimi nafungua nyama kwenye friji unafikiri anapata raha. Hapa ni matofali. Hapa ni misumari. Hapa ni hiki. Kwani tusile choroko, marage? Yaani tukala nyama robo robo. Alafu nimetoka kwenye familia ambayo tukinunua nyama nyingi nusu, robo ndio ilikuwa imezidi kuwa nyumbani. Kwa nyama kilo 5, kilo 4, samaki, afu samaki zake ni sato, sangara. Sio vile visamaki vipegerege. Lakini mamake akantia moyo akaniambia nikwambie kitu mwali. Mama subiri azae. Familia ikishakuwa kubwa, makande yatapikwa. Wali wa choroko utapikwa. Ugali dagaa utapikwa. Na hakuna mtu ataongea kwa sababu ada zinahitajika, pampasi zinahitajika, bili ya maziwa inahitajika. Kwa hiyo wewe sasa hivi ni kwa sababu mpo single, subiri mzae. Na kweli yeye mwenyewe, kwani makande leo si hapo? Choroko nimeleta anatoka nazo Rombo. Hizi hapa. Samaki dagaa anaendaka mbuyuni mwenyewe kuleta na anakula. Ile hali imeisha. Familia imeingia, majukumu yameongezeka. Kuna mtu ananielewa? Kwa sasa inakuwaga hivyo. Unaweza ukawa na misimamo yako fulani kwa sababu kuna aina ya maisha hujaishi. Ila ukiyaishi ugali wa maziwa utakula utake usitake. Tena 500. Nipe tu mama, nipe tu mama. Njaa ikiuma vizuri. Mtoto yuko hapa ana maziwa, utaenda kusema tunataka samaki. Hana pampasi, utaenda kununua nyama kilo 1. Si utanunua robo, si utanunua robo. Weke tu moja moja kwenye mchicha huko, kila moja kubwa imetosha. Haleluya. Fanya hivi. Mnaelewa ninachokizungumza? Sasa usipojua hivyo vitu vitakuletea shida. Sasa neno la Mungu ni kwenye neno la Mungu linakupa misuli ya imani. Haleluya. Linakupa stamina. Linakupa uwezo na misuli ya kuweza kupambana na kuvumilia. Nataka niishie hapo nifanye maombi dakika chache. Nataka nifanye maombi dakika chache ambazo zimebaki. Tumejifunza kwa habari ya nini, jinsi ya kushinda majaribu. Cha kwanza nikakwambia tengeneza mahusiano yako na Mungu na sio vitu. Usije kanisani kwa sababu unaumwa. Usije kanisani kwa sababu una furaha sana. Siku ukiwa na huzuni hauji. Usitoe kwa sababu una vingi. Au usitoe kwa sababu unamuonga Mungu. Usiabudu kwa sababu ambayo inua mikono. Yaani kuna saa inafika wewe mwenyewe mikono yako inaenda hivi. Yaani kwa upendo wako kwa Mungu. Usifunge kwa sababu unatangaza, kanisa limetangaza na anasema viongozi msipofunga na waondoa kwenye uongozi. Kwa hiyo sasa kuliko niondolewe kwenye uongozi nisionekane, acha nifunge kumridhisha mama. Wewe sikia ndani Mungu akikwambia mwanangu nakupenda. Usitoe fungu la 10 kwa sababu kuna bahasha pale. Huwa tuna rekodi majina ya watu. Of course lazima tuweke bahasha, lazima turekodi kwa sababu ukiwa mshirika lazima tujue. Kwa sababu unarekodiwa, mama akiangalia mwezi huu ataona fulani hajatoa, atajisikiaje, najua anafanya kazi. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Mtumikie Mungu kwa furaha. Mtumikie Mungu kwa raha. Mtumikie Mungu kwa upendo. Jaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Changamoto ikija ikutane na neno la Mungu. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Mimi kilichokuwa kinanitesa kwenye majaribu mengi ni kwa sababu nilikuwa sina neno. Azimia wakati wa taabu nguvu zake ni kidogo. Kuna saa unapitia kwenye majaribu ambayo huhitaji kusikia sauti ya mtu mwingine zaidi ya sauti ya Mungu. Huhitaji kusikia neno lingine, hata nikwambia pole Martha, utasikia tu, lakini Mungu akikwambia kitu unasikia kuna vitu vinaamka ndani, alafu kuna faraja inatokea. Haleluya. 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 Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Mwambie tu Mungu, nataka mwambie Bwana kutoka ndani ya moyo wako. Rapa sika yanda. Bwana mwenye nguvu zote, mimi ninakuabudu, uliyenivusha kwenye magumu, mimi ninakuabudu, unayetembea nami nyakati zote, mimi ninakuabudu. Hata nikipita kwenye moto, bado nitakuabudu. Kwenye maji mengi sitateketea, bado ninakuabudu. Mahusiano yangu na wewe hayataingiliwa. Yesu ninakuabudu. Hata mazingira yaende vipi, moyo wangu utakuabudu. Hata mwili wangu upite kwenye shida, Mungu ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, rabasaya na rabasiana, mbele zako nainama. Hebu mwabudu tu Bwana, hebu weka moyo wako kwa Bwana. Mikono yangu nainua kwako, hey, rama rikosakata, mbele zako na sujudu, hey Baba, hey Baba, hey Baba, sauti yangu nainua kwako Baba. Inua mikono yako, mwambie Bwana, tengeneza mahusiano yangu na wewe, tengeneza mahusiano yangu na wewe, tengeneza mahusiano yangu na wewe. Nisije ibadani kwa sababu nataka vitu, nisitoe sadaka kwa sababu nataka vitu, nisifunge kwa sababu nataka vitu, nisiombe kwa sababu nataka vitu. Ni kwa sababu moyo wangu nakupenda, ni kwa sababu moyo wangu nakupenda. Reposakataramasayana indorobosika. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Repasaka yanda ribosika yanda ekosaka rimasaka remasaya indoromosayana. Erabababababa. Mungu anatafuta watu watakaompenda. Mungu anatafuta watu watakaomuona. Mungu anatafuta watu watakaomwangalia. Mungu anatafuta watu watakaompenda. Mbele zako nainama, sauti yangu napaza kwako Baba mwenye nguvu, mimi ninakuabudu, usiyeshindwa jambo lolote lile. Mimi ninakuabudu, uliyesema nisikate tamaa hata katikati ya moto, uliyesema nisiogope hata nikipita kwenye magumu, uliyesema unaniwazia mema. Erobosayana ripasayana rabosika yana rabasaya rikosika yana rabosayana rabasayana. Tengeneza mahusiano yangu na wewe, nikupende nyakati zote na majira yote, nisikupende kwa msimu, nisikupende kwa msimu, nisikupende kwa msimu. Natamani nitembee na wewe nyakati zote na majira yote. Mwabudu Bwana, mwambie Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Reposika yanda rabasa yanda rabababa. Hallelujah. Jesus, you love me too much. Mwambie too much. Inua mikono yako.
Excess love. Oh. Jesus, you love me too much. Oh.